Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimesumbuliwa na tumbo kwa muda mrefu sana, within 7 years. Tumbo limenisumbua, nikawa naambiwa kizazi changu kina kensa. Nikaenda hospitali wakanitoa, lakini baada ya hapo ikawa tumbo bado linaendelea.
Walitoa kizazi.
Yeah.
Aha.
Mwisho wa siku ikawa inaendelea hivyo hivyo, natoka fungus, nimetumia dawa nyingi, nimeenda kwa waganga wa kienyeji. Basi nikaendelea kutibiwa hospitali, fungus zinanitoka na kuwa na moto mwingi sana.
Aha.
Basi mwaka juzi 2018 nikaja Mwenge, wakati ko Mwenge nikapokea nikanunua mafuta na maji nikaanza kutumia.
Ukaja Mwenge. Ndio. Ndio.
Baadaye nikawa nimesafiri, nimeenda Nairobi, nikawa nimeshindwa kuyapata. Lakini nilivyorudi kwa kipindi hichi ndo nikanunua, nikawa nakunywa mafuta na maji.
Na maji ukatumia.
Sasa leo asubuhi nikaanza kusikia mgongo unaniuma na tumbo.
Ndio. Aha.
Nikaenda, nilikuwa na mpango wa kufua, nikaacha, nikasema ningoja niende toilet.
Ukaenda toilet.
Ya, nimefika toilet nikatoa bafuni sasa.
Ulitoa bafuni, ulienda bafuni.
Yeah. Yeah.
Ukajisaidia nini?
Nikajisaidia kitu hiki, sijui kitu gani.
Kile pale kwenye picha.
Yeah.
Ni nini hiyo watu wa Mungu? Ha? Mbegu ya parachichi. Ah. Njoo hapa, njoo hapa. Mama, umeteseka kwa muda gani? Ha? Miaka mingapi?
Miaka 7.
Unateseka.
Ndio. Yeah.
Kwa miaka yote hiyo.
Mpaka mume wangu alinikimbia.
Alikimbia.
Yeah. Lakini juzi ulivyoomba yale maombi ya ghafla ghafla, amerudi ghafla.
Ya ghafla ghafla amerudi ghafla.
Yeah.
Na mwingine uliye hapo arudi ghafla in Jesus name. Na achilia upako wa ghafla.
I release an instant You will come instant.
Atarudi, utafanikiwa, utainuka, kazi itakufuata.
You succeed instant. You will be arise. Work will follow you instantly.
Hallelujah. Yuko wapi sasa?
Yupo, ameenda Kariakoo.
Akarudi ghafla.
Yeah.
Na umefunguliwa sasa. Ni asubuhi ndio imetoka hii.
Amen. Yeah.
Leo asubuhi.
Leo asubuhi.
Sema amen. Maana yake alikuwa anapata shida mpaka amekimbia, anampenda mke wake, lakini amezuiliwa. Sema amen. Mama, nao umefurahi.
Ndio.
Na ulikuwa unasikia shida gani?
Tumbo lilikuwa linauma sana, fungus, afu nilikuwa na joto kali.
Sasa hivi ule maumivu usikii mengine.
Yeah.
Haya, weka hivi, leta mafuta. Ni mbegu kabisa ya parachichi. Unaweza ukaiona pale, tuione ile ambayo alikuwa ameweka pale kwenye picha.
You can see it there.
Vile vile ilivyo ni safi sana, yani kwa sababu imekaa tumboni humo.
It's very clean because it's been Amen.
Hallelujah. Mwanamke anashindwa kulala vizuri, kushirikiana na mume wake, sema amen.
The woman will not sleep and intercourse with the husband.
Amepata shida mpaka ulienda kuishi Nairobi kwa muda gani?
With the problems.
2 years.
2 years.
Yeah.
Hakuna kitu.
Yeah.
Hospitali walisemaje?
Waliniambia nina kansa ya kizazi.
Kansa ya kizazi, leta. Ndio walitoa na kizazi.
Yeah.
Walitoa na kizazi.
Walitoa.
Haya. Baada ya kutoa kizazi, bado kaendelea kusikia matatizo.
Yeah.
Una mtoto?
Ndio.
Haya. Nyosha mkono wako juu. Wewe mtu anatolewa kizazi mnafikiri ni shida, kumbe kuna watu wamepanda cha kwao humo.
You think there are people who have planted their things.
Wamepanda parachichi.
They have planted their avocado.
Kila kitu kibaya kinatoka na kiwarudia waliokuwa wanataka usifanikiwe.
Every evil thing will come out. Let it go back to those who went,
Waliokutupia kinarudi kwao.
those who thrown to them, to you, to come back to them.